Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba ni siku ya leo ambapo tunasherehekea siku ya redio duniani, na kama ilivyo ada kila tarehe 13 ulimwengu pia unaweza kuadhimisha siku hii ya redio duniani. Mkikumbusha tu maudhui ya mwaka huu ilikuwa ni majadiliano, uvumilivu na pia vile vile amani. Kwa hivi sasa naungana naye Rashid Abdalla akiwa katika chumba cha wanahabari cha Radio Citizen atujuze mengi zaidi, maana yake naarifiwa kwamba anatangamana na wale waliobobea.
Na mwaka 1886 Mjerumani Heinrich Hertz aliweza kuzalisha wazo ambalo ukiangalia nyuma katika studioni, wazo hilo limeweza kuwapa mkate wa asubuhi ndugu zangu ambao wanasukuma gurudumu la maisha. Alikuwa ni wazo lake la kuweza kutumia mawimbi angalau kuzalisha mwongoya, ukipenda redio, wengine wanaita rungoya, alafu baadaye ikachwa kazi ya mabingwa watatu. Wa kwanza alikuwa ni Guglielmo Marconi Mtaliano, wa pili alikuwa ni Nikola Tesla Marekani, na watatu alikuwa ni Alexander Popov Mrusi, ambao walikaa chini mwisho wa kwisha wakaizalisha redio. Na ndio leo hii niko hapa katika sehemu ambapo kumeweza kuvunjwa historia, zikaandikishwa, zikavunjwa na mabingwa ambao wanajituma kila siku. Kumbuka redio ya kwanza ilikuwa mwaka 1919. Kuna bingwa mmoja aliweza kuzalisha redio ya kwanza, lakini yake ilikuwa ni kupiga mziki peke yake. Lakini mwaka 1920 ndio redio ya kwanza ya kibiashara ilianzishwa. Na hapa niko na kama nimesema kwamba ingekuwa ni kuku wa kuandaliwa mahali fulani, ingekuwa lazima tuweke magadi, maana kwa kidogo labda ni mgumu kutafunika, maana ana historia ndefu, miaka 17, takriban miaka 17 akiwa anafanya kazi ya kutupa matangazo, habari kuntu tu kabisa katika redio. Lincoln Njogu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Na kwanza kabisa, ikiwa umekalia katika hichi kiti na safari haijakuwa ni safari ndogo, ni safari ndefu, ina changamoto zake, una nini cha kusimulia safari kwa kifupi tu, kuanzia ulipoanzia mpaka sasa hivi mwaka 2020?
Mwanzo niseme nafurahia sana, naona unajua historia yenyewe ya redio na umefanya utafiti kweli kweli. Imekuwa ni safari ndefu ya miaka 17 katika utangazaji, tuseme katika redio. Redio si redio kama hamna habari. Ukifungua redio alafu wacheza tu muziki na hauna habari, basi ile si redio. Niliingia Radio Citizen mwaka wa 2003. Wakati ule hatukuwa na vituo vingi sana vya redio, vilikuwa ni kama viwili vitatu hivi, lakini sasa hivi tunazungumzia vituo kama 200 hivi vya redio hapa nchini, kuonyesha kwamba imekuwa ni safari ambapo uwekezaji katika kazi ya redio watu wamekumbatia zaidi kutokana na harakati ambazo zilipiganiwa na miongoni mwa wengine mwenyekiti wa kampuni hii ya Royal Media Services, Dr. SK Macharia, wakati ule kibidi afike mahakamani kuvunja ule ukiritimba wa KBC, nusu ya kuonana baba na mama. Ikabidi sasa tuwe na vituo vingi zaidi. Radio Citizen ni mojawapo ya vituo vile, na ni kituo ambacho kuanzia mwaka wa 2007 hivi tumekuwa nambari moja hapa nchini Kenya. Tuna miaka 20 ya utangazaji, na miaka hii 20 ya utangazaji tumekuwa nambari moja kwa karibu miaka 13. Kwa hivyo haujakuwa ni mchezo, ni kazi ambayo inachangiwa na mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo haya ni taarifa za kuaminika ambazo zatolewa papa hapa tulipo katika Radio News Center.
Naam, ni kweli ningekuambia labda siri ni gani ya kuwa nambari moja ingekuwa shida, maanake ndio stesheni pia inayotizamwa sana, ndio nawe pia unaonekana kuzua kuhusu redio ambayo inasikilizwa sana. Kwa ukiwaibia siri labda kesho huenda wakakupiku wakaona. Lakini tumzie kitu kimoja, kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba kuwe na tusiwe tunakaa na kuamini redio kwa sampuli moja, tuwe na mabadiliko mabadiliko. Na ukiangalia hapa Royal Media Services limefanyika, idhaa zipo tofauti tofauti kwa lugha tofauti tofauti. Hii imechangiaje ile chachu ya redio hapa nchini Kenya?
Unajua, miaka ile lugha ambazo zilikuwa zatumiwa sana ni lugha mbili. Tulikuwa na lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Vituo ambavyo vilikuwa vimefunguliwa miaka ile ya 90 na pia mwaka wa 2000 kuendelea vilikuwa ni vituo vya Kiswahili ama Kiingereza. Lakini sasa baadaye, kutokana na ule uchu wa watu kutaka kujua mambo mengi zaidi kwa lugha yao ya mama, kukawa na vituo vingi sana ambavyo vyafunguliwa vikilenga ama vikitumia ile lugha ya mama. Na hapa Royal Media Service tuna zaidi ya vituo kama 10 hivi ambavyo vyatangaza kwa lugha ya mama. Na newsroom hii tulio sasa hivi utapata kwamba kuna matangazo ambayo tunapeperusha hewani ama habari ambazo tunazipeperusha kwa kutumia lugha ya mama. Hili limeweza kuwezesha yule msikilizaji Kupata ule ujumbe ambao anapewa kwa lugha ambayo anaielewa zaidi. Wale akina mama, wale babu, nyanya kule nyumbani ambao hawana uelewa wa Kiswahili sana ama Kiingereza, sasa hivi wana nafasi ya kuelewa mambo mengi tu kwa lugha ya mama, na huu ndio mwelekeo ambao tunaona tunao. Lakini ukiangalia wale ambao ni watangazaji wanasomea hii tasnia ya uandishi wa habari, wengine wao wa kileo ni watu ambao unapata lugha ya mama haielewi, hawezi kuzungumza Kikuyu kwa mfano. Ukimuuliza mrembo ajieleze kwa lugha ya Kikuyu hawezi, yeye anataka kusisitiza lugha ya Kiswahili ama Kiingereza. Kwa hivyo itabidi wachangamke kwa sababu
Semi kitu. Na mseme kitu Lincoln, nitakuacha uendelee na shughuli zako Lincoln Njogu. Na kitu ambacho kinaoana na Lincoln ni kwamba nimeifanya kazi ya redio, labda mimi na wewe ndio watu tofauti ambao sauti zetu nzuri na sura zetu nzuri, si kama mwanahabari mmoja wa Hot 96 ukiangalia sauti yake na sura yake ni vitu ambavyo havioani. Ndio zile unaambiwa kwamba radio inasiri watu wengi. Huyu ndio Eugene. Ukiangalia kwa kweli sura yake na sauti yake vitu viwili tofauti, lakini kazi inaendelea. Eugene, tuzungumze tu kama msomaji habari wa Hot 96, labda pengine unapokuwa unaadhimisha siku ya redio duniani, kuna wengi umewacha chuo kikuu wanataka kuwa kama wanahabari. Ushauri wako kwa hawa vijana ambao wana ndoto ya kuwa kama wewe na wengine ni upi?
Naam, kweli kabisa, asante sana, na ni kweli sura kweli inaambatana na sauti yenyewe. Unajua Rashid mtu wa utani sana, ila ningependa sana kueleza wale ambao wanazimia kuwa wanahabari, utieni bidii katika masomo yenu, msisahau kwamba vitabu vinakuja kwanza, baadaye mtafanya kazi kama tunavyofanya kazi hapa hivi na wenzangu kama vile Ngetich, kina Ken Muga na stesheni zingine kama vile Muga FM, Inooro FM, utakuja kutana nao huku baada ya masomo.
Na baada ya masomo sasa. Ukiangalia katika kauli mbiu ya sasa ni kwamba ni amani na kuwa na mabadiliko, tusiamini tu mtindo mmoja peke yake. Unadhani wewe mwenyewe utakujenga vipi kama mwanahabari?
Mimi kama mwanahabari nadhani jambo la maana sana, kitu cha kwanza ambapo mwanahabari anafaa aweze kuelewa ni kutafuta, kwa kimombo anasema a niche. Jitafutie hiyo niche kama mwanahabari, ndiposa utakapopata nafasi ya kuifanya ama kuwa mwanahabari katika stesheni yoyote ile, itakuwa ni virahisi sana kwako kuweza kuelea.
Shukran sana Eugene, asante sana. Hot 96 mpate katika taarifa anajitayarisha sasa atakuwepo, lakini kwa dakika moja nizungumze na Fred Ngetich kabla niendelee katika taarifa nyingine. Ngetich imefanya naye kazi takriban miaka 10 kama sitokosea katika redio. Na Ngetich, nafikiri sina la ziada la kuweza kukusimulia, maanake wengi wanakusikia kutoka redio hii, Radio Citizen, ikiwa ndio chemichemi ya ukweli kufanya vitu vyako. Siku hii ya leo ni siku muhimu kwako wewe, maanake umeienzi redio, umekuwa hapa. Una lipi la kuambia watazamaji na wasikilizaji wako ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Radio Citizen?
Nitazidi bila ya shaka yoyote kuwaelimisha, kuwafahamisha na kuwaburudisha kupitia kwa taarifa zetu za Dira, Jarida na vilevile kuhamasisha umma, kwa sababu kupitia vipindi kama vile Jicho Pevu huwa tunaangazia yale masuala ambayo yanawakumba wale wa Kenya kwa macho ama mtazamo wa Mkenya wa kawaida. Kwa hiyo tutazidi kuwa sauti ya Mkenya wa kawaida.
Kuna watu ambao wanataka kukumbatia taaluma hii ya uanahabari kwa sababu ya hadhi inayokuja nayo, kwa sababu ya umaarufu unaokuja nao, kwa sababu ya sifa inayokuja nayo. Ungeweza kuwapa ushauri gani watu kama hao?
Nadhani wakati wa kupata sifa na hadhi nafikiri umepitwa na wakati, kwa sababu wakati huu ushindani uliopo katika fani hii ya utangazaji ni ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo ikiwa unakuja tu katika fani hii ya utangazaji kwa kutaka sifa na hadhi, ushindani uliopo utakupiga chenga. Kwa hiyo lazima uje ukiwa unajua unataka kufanya nini, kama ni kuhamasisha Wakenya kupitia kwa vipindi kama namna ulivyokuwa ukifanya, nakumbuka sana. Ama kama ni kuwapasha Wakenya kupitia kwenye taarifa, basi hilo basi ndilo kitu kinakuchochea kuingia, alafu sifa na hadhi zitafuata.
Baadaye. Na mseme kitu, wanasema usimsifu babako ana mbio, mwangalia anayemfukuza babako. Hii Radio Citizen inajisifu, lakini wapo mabingwa wanaipeleka mbio. Tutazungumze baadhi ya stesheni tofauti tofauti hapa na mchango wao. Nikianza na bingwa, ujitambulishe kituo ambacho unapeperusha matangazo yako, alafu uzungumze kwa mashabiki wako katika siku ya leo kwa ile lugha ambayo unaitumia katika redio yako.
Naitwa Ken Muga. Natangaza lugha ya Kijaluo, Ramogi.
Nataka uambie watazamaji kwa lugha ya Kijaluo umuhimu wa siku hii ya leo.
Kwa lugha ya Kijaluo.
Lugha Kijaluo mbona diversity tunaizungumzia.
Nyakwar Ramogi Ajwang', kae mwatime wechegi, kae mwalose wechegi higni 93 duto ka nyakalondo mabedo kakelo ni weche matimore maka gi kacha. Nyakalondo mar Ramogi ema wantiere nyime ka wan e nyakalondo maberie moloyo e piny mangima e lando wechegi gi dholuo.
Semi kitu umeweza kusikia kwanza, umeweza kuzungumzia. Tukisonga mbele, labda pengine ujitambulishe na idhaa ambayo unapeperusha matangazo yako na pia uzungumze na mashabiki katika siku hii ya leo.
Mi naitwa Drusilla Obiero, Egesa FM Newsroom. Kwa mashabiki yangu Egesa torusia aiga nokonyora mang'ana onsi pi buna gwatika.
Semi kitu, najua tu wanazungumza vitu vizuri, hawezi zungumza vitu vibaya kwa TV, kwa hiyo tuko sawa. Na tukiendelea,
Habari zenu, naitwa Betty Murugi na memerekagia na kameme kawi mwaro ngikwambukura muthikiriria kavindari gaka metharite ya mohoro mavindari mama nimbitagwa Betty Murugi na ngora ngikuretera mohoro imwe kwa imwe masangia na mathari magatagati ngikumemerekire imwe kwa imwe kuma Royal Media Services Communication Center. Ndukaume mutambo ririkana gaka niko getu Wimwaro FM.
Semi kitu. Na hii ndio diversity ambayo inazungumziwa, ilikuwa ishaonekana kitambo na Royal Media Services, kwa hiyo walitangulia kabla kauli mbiu ya leo hii.
Kwa majina naitwa Kendi Muruga nani mbitaga ngugi na Mugi FM kuretagira nteto cia muga muthenya thaa 5 cia rukiri mwanka thaa 10 cia ugoro kwa uju mutambo ukathiora.
Sema kitu, najua amesema tegea kwa mtambo. Nimesikia mtambo nikajua anasema tutegee papo hapo. Tuendelee kwa majina.
Hapa ni Inooro News Desk, tunatangaza kwa lugha ya Kikuyu na kwa mashabiki wetu wa Inooro FM thiĩ na mbere na guthikiriria muciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Sema kitu. Na wakongwe ndio hawa.
Kwa jina naitwa Jacob Kimulwa, nafanya news desk ya Chamgei, na kwa mashabiki kwa Chamgei tunawaambia kwa kilugha kotab Kalenjin station nenyo nebo Chamgei en kasarwek tugul ko iborostiwok akobo ng'alek chetesetai en emet akobo komonut kora amu kinetigei boisionik cheterchin chetinyegei ak sobenyo.
Sema kitu, tutaweza kupitia tu baadhi tu ya wengine ambao wanaendelea kwa haraka haraka kabla tuweze kuelekea studioni, angalau ukaangalia baadhi ya studio mbili tatu, alafu turudi studioni kwa haraka haraka tuweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Crispinas Juma. Hapa ndo tunaandaa taarifa zote za Kiluhya. Kwa hivyo kwa mashabiki wote wa Mulembe FM tunaambia kuna mengi ambayo bado tunashughulikia kila wakati.
Na niliona mashabiki wa Luhya ndio walikuwa kwa wale jana wanazungumza kwamba walikuwa wanataka sana kuelekea Kabarak, wakisema wataki chai na mkate, wakienda katika mazishi wanataka msosi wa kisasa.
Kweli ugali muhimu sana, lakini pia vyakula vingine tunavishabikia, tunajizoesha navyo.
Sema kitu, hapo ndo kunapikwa taarifa za Kiluhya, na tukisonga mbele kwa jitambulishe.
Naitwa Fera na Mbengele, niko katika stesheni ya Kiluhya, japo ni Bukusu, tuko Bungoma County. Kwa mashabiki wetu wote wa Bungoma County, sikiza na Halondo Yefwe, Sulwe FM.
Sema kitu, habari ndio hiyo. Na mwapi itakaweza kuchanganya maneno kama kuna mabingwa. Jacob Isie sura yake si ngeni, tunaifahamu sana. Nafikiri atatusalimia tu, lakini kwa sasa hivi labda neno moja tu kwa dunia nzima inapokuwa inaadhimisha siku ya leo muhimu kwako wewe na kwa mashabiki wako.
Bila shaka, asante sana Rashid. Ni siku muhimu sana kwa wale ambao wanapenda sana radio na kuangalia historia vile ambavyo redio imefanikisha kusambaza kwa habari na kufahamisha watu, kuelimisha, kuburudisha. Na hapa tulipo, hii ni kona ya Radio Citizen kidogo katika mawanda ya spoti. Kwa hivyo tunafurahia kwamba siku kama ya leo watu wanatambuliwa ambao wamekuwa wakipatiana habari na pia labda kuelimisha sana katika mawanda ya redio kwa miaka mingi tu, lakini leo chemchemi ya ukweli tunabaki kusema kwamba hapa ndipo ukitaka kujua kila kitu, radio number 1 katika.
Na wewe ndio wale watu wachache wamepata fursa ya kukaa karibu na binti. Unajua katika mazingira ya kazi kukaa karibu na binti lazima uwe na uchapakazi. Ukichemsha unachemshia kituo kizima. Jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Sofina Nduku, niko na Musyi FM. Nenda kwia andu maitu mende na kwithukisya Musyi FM thome wa Mukamba.
Sema kitu, asante sana. Na mtuzungumze na bingwa hapa kidogo, labda kugeuka tu kwa kiti chako hapa kabla kumalizia malizia, tuelekee studioni.
Asante. Kwa majina naitwa Milton Ochieng Jaka Black. Mimi ni mtangazaji, mimi ni mwana spoti wa Ramogi na vile vile Citizen Digital, na vile vile mimi hutangaza mpira kwa Kijaluo, kwa hivyo labda niwaambie kwa Kilugha.
Tutangazie kidogo kwa Kijaluo kama hujatangaza.
Aya. Opira dhi nyime kaya chande oyudo kacha jatuo mar Gor Mahia odhi kaya chande jatuo mar hatari la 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 go.
Mago e gik matimore ga seche mwalando ni adhula kendo wakelo ni chenro mamoko er nyakalondo mar Ramogi. Otek lakini nyakalondo en gino mapuonjowa kendo nyisowa gik matimore. Erokamano.
Na Mokowachi Gimoro, shukrani sana kwa hilo. Tuelekee hapa tupate wabingwa wengine wa spoti pia vile vile. Jitambulishe na redio ambayo unaifanya kazi.
Mi kwa majina ni Ken Erickson Njero, niko Inooro FM Sports, na vile umesikia hapa hivi sports tumejipanga sana, mambo na online tuko sawa. Tumeweza siku hizi kuendelea kuweza kujitengenezea stori zetu. Kitambo tulikuwa tunaingia kwa mitandao, tunachukua stori ambazo zimeandikwa na mitandao zingine, lakini sasa hivi kama sports desk tumeweza kujitengenezea mitandao yetu na bado tunapaa na tunasema wote wanatusikiza waendelee kutusikiza kwa sababu tutawaelimisha na kuambia mengi ambayo inaendelea huku nchini na ulimwenguni.
Niweza kutangazia kwa jinsi unavyofanya
Okay, sawa. Mpira itakuwa kati ya Manchester United na Arsenal. Muvira kabinda koguo na timu ya Manchester United bari guko muthaki Marcus Rashford akabora senge mbere soki muvira ringi gatagati bari guka na gukora akiona muvira gwike Anthony Martial akasuna ngothi bari gatagati ringi muthaki wa timu ya Arsenal ani Ozil gwike Pierre Emerick Aubameyang, go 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 goal!
Na sema tunajua ni wengi sana na wataniwia radhi kwamba siwezi kuzungumza na kila mmoja, lakini kesho tukionana kwa barabara tusalimiane, mseme Rashidi aliongea na wengine, akuongea na wengine. Lakini pembeni tu pale kuna Robin Njogu ambaye kama ukiangalia ndiye bingwa ambaye anashughulika sana masuala ya taarifa, kuhakikisha kwamba taarifa ambazo zinakwenda hewani ni taarifa ambazo zinaheshimu kila tamaduni, zimekaa kwa mizani, ndio tusiweze kupatikana mahali pabaya. Robin Njogu, labda kueleza tu kwa unapokuwa tunasherehekea siku hii duniani, una kipi cha kuzungumzia kuhusu mwanahabari ambao hususan angependa kuwa kutafuta habari mashinani na kuipeleka hewani?
Asante sana Rashid. Kama vile nimesikia wenzangu wakisema, hapa ndipo chemichemi ya ukweli. Radio bado ndio mfalme, tukisema radio is still king. Kwa hizo miaka zote, kama radio hapa Kenya inasherehekea karibu miaka 93 hivi, na ukiangalia tuko na vituo kama 200 hivi. Na hapa kwetu katika Royal Media Services tuko na vituo 14. Kwa hivyo redio sisi tunafika kule mashinani na tunaangazia mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida kule mashinani, kama vile tunaangazia mambo ya afya, masomo, biashara, kilimo. Kwa hivyo redio kazi yake inayofanya katika jamii ni kubwa kabisa.
Naam, shukrani sana Robin Njogu, kila laheri mzee wangu. Amenilea pia mimi kwa njia moja ama nyingine, ni kuwa katika jumba tofauti. Kiwa kule QFM alikuwa mwongozi wetu akatusaidia kuweza kufanikisha masuala tofauti ya redio. Kwa hiyo ndio picha ambayo redio zote ambazo unazipata kupitia Royal Media Services, hawa jamaa wanajituma sana, tuwape kongole. Najua kuna ndugu yangu wa nyumbani sijazungumza naye pale Ramtu, isiwe kesi, kesho tusalimiane nyumbani, anaendelea kutayarisha taarifa. Na watu ambao niliowalea nitaachana nao kwa sasa. Na lakini tukiendelea mbele ni kwamba ni siku muhimu sana kwa redio, maanake redio ni chombo ambacho kwa kweli kinaelimisha wengi tu sana. Wakati tukiingia katika ulimwengu wa kidijitali, kuna watu waliohoji kwamba labda hiyo ndio itakuwa ndio mwisho wa redio. Kuna wale waliokuja na magazeti waliamini kwamba hiyo ndio itakuwa ndio mwisho wa redio. Hata wakati tukianzisha maswala ya televisheni, kuna baadhi waliamini pia kwamba huo ndio utakuwa ndio mwisho wa redio. Lakini amini usiamini, redio inafika sehemu zile ambazo labda itakuwa ni vigumu pia kwa gazeti kusomwa na pia vile vile watu kuipata runinga. Na ndio maana ukaambiwa mwanahabari ana mchango mkubwa sana katika ulimwengu huu wa kupitisha habari, na habari ambazo zinakidhi mwonjo wa mtazamaji, habari ambazo kwa kweli zinakata kiu cha yule mtu ambaye anafuatilia, habari ambazo ni sahihi, habari ambazo hazina upyaro, hazina ufyatere, habari ambazo kwa kweli hazina ubaramaki wa aina yoyote. Lakini utaniwia radhi tu kuweza kuingia pole pole katika studio zetu ili kupata tu wanahabari ambao wanaendelea kwa kufanya ziara ya kushtukiza studioni, tukiwa moja kwa moja na ndugu zetu wanahabari ambao wanaendelea ili kuweza kusaidia, na tukiwa ndani ya Hot 96 na tayari wako hewani na sisi tuko hewani kuzungumza moja kwa moja na Willis Raburu. Namuona pale Lulu pia naye yuko poa anapiga kazi.
Yeah.
Aha.
Tuko ndani ya kazi, so watu wa Hot 96, Rashid ameingia hapa hivi, so we are live and direct and tuko hapa kwenye God, lazima niongee Kiswahili.
Zungumza kwa lugha ambayo inakufanya unaridhika mwenyewe.
Ah, basi ni aje, mko Rieng, mko Ital, tuko fire things Bonnie Blaze man. Couldn't we must return all the things that she did to the people. Liberty Jarasa fried rice.
Rashid, haungemwambia. Yaani ungemwambia tu ni Kiswahili, ni English
Hebu songea hapa tuweze kusikia pia, tuzungumze na binti pia naye.
Oh, so ama ukae katikati.
Acha nikae katikati basi tuweze kuendeleza uno mjadala kwa haraka haraka. Na ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya redio duniani, sio? Tunafurahia na kushukuru zile juhudi ambazo ziweza kuchezwa. Kumbuka tusingekuwa hapa kama si wazo la mtu mmoja mwaka 1816 ndio alikaa akaona kwamba nianzishe redio. Henrik, sijui kama yuko hai ama Mungu alimchukua, lakini Henrik Hertz ndiye ambaye alizalisha ili wazo. Lulu, umekuwa katika redio, una kipi cha kuambia watu kuhusiana na redio na mchango wake?
Kivipi haswa?
Yaani redio, kwa sababu tunaadhimisha siku ya redio duniani. Sasa mchango wake kwa jamii, unajivunia nini wakati wa Kenya ama dunia nzima inasherehekea redio?
Nadhani
We'll be right back after.
kwangu mimi nachojivunia zaidi ni redio imeweza kuingia sana mashinani, tumeweza ku reach so many people, unaelewa, ambao sijui kama nitakuwa bias kusema, but other forms of media ambao maybe hazijaweza kuingia sana. Na the thing about radio ni kuwa msikilizaji anaona ni kama anamjua sana. Kuna that personal touch na mtangazaji wa radio, so inakuwa ni rahisi sana kuweza kufikisha ujumbe, kuweza kuhamasisha watu, kwa maana mtu anaona kuwa huo ni kama ni dadangu, ni kama ni mwalimu wangu, ni kama ni mtu ambaye namjua, so I can trust them. Yeah.
Naam, wanasema ukiwa katika redio lazima uwe ni mtu ambaye una zile hulka za wale mabinti wanaovaa lile wigi, kwamba ukifika redioni ulivue uliweke kando, kwamba usilete shida zako hewani. Maanake mwana redio ambaye mtu yote mtangazaji wa redio ambaye hawezi kutofautisha maisha yake na maisha ya redioni hawezi kuwa mtangazaji bora, sivyo?
Ndivyo.
Na pia wanasema katika falsafa ya redio hakuna mtangazaji bora duniani, hajawahi kupatikana redio, lakini wapo wanaotangaza bora.
Naam, falsafa. Hey, kwa hapo kwa falsafa ndo liniwacha, lakini ni sawa. Yes, I think it's true that radio pia inaweza tumika kama kwa kizungu tunasema therapy. Whereby pengine uko na shida zako, uko pale umeingia, uko na watu wanakusumbua, watu wanakuongelelea, lakini ukija hapa you take on the character that you are pale kwenye radio and then you una serve audience. Maanake audience hajui niko na shida, audience hajui pengine nimekosa fare, although tunalipa vizuri. Audience hajui kama niko na shida zangu za familia etc, but they want a good product. Hao wakitune in wanataka kuwa entertained, wanataka kuwa informed, so inakusaidia. Baada ya hapo, even if you came in with a bad day, ukitoka kuna ile therapy, hata wewe kama presenter na ule mwenye anakusikia pia anafurahi.
Nafurahi, shukrani sana. Acha niwaache waweze kuendelea na shughuli za kutangazia. Unajua tuma kwa
Tuma salamu kwa mama yangu. Okay, arudhe adwa ni amosi anena matin esema na Citizen ka hata kama ni Oswayo, ujue ya kwamba hii Kiswahili nimeongea na my Kiswahili teacher Mrs. Otieno ilifanya kazi hapo, nimenifikisha. Asante sana Minpiny, Mama Willis, na kupenda.
sema kitu, habari ndio hiyo. Asante sana. Naam, tunaendelea hapa. Nafikiri ni mabinti wa dijitali ambao wanahakikisha kwamba kipindi kinapokuwa kinakwenda hewani unapata taarifa zote zinazoelekea. Kumbukeni, redio iliweza kuponza nchi ya Rwanda, Watutsi wale walipokuwa wanasumbuana katika ule mjadala wa kuzungumza na ukaleta vita kabisa. Kwa hiyo redio ni nzuri kwa kweli, lakini pia redio usipokuwa na makini zaidi inaweza kuleta shida, ndio chanzo cha vita na vurugu. Hivyo basi kama ni mtangazaji kuwa makini sana, maanake unazungumzia watu wengi, na kama mtangazaji watu wanaamini unachokizungumza kwamba ndio cha sawa. Wahutu na Watutsi kule Rwanda ilikuwa noma sana kwa sababu ya nguvu za chombo cha habari. Kuwa makini sana unapokuwa uko hewani, ndio kesho tupate pabaya. Tuje katika chemichemi ya ukweli nambari 1, redio nambari 1. Ukiangalia wapo mabingwa pale kina Tuva, wako kina Fred Obachi Linko, tumeweza kuzungumza naye marehemu. Mola iweze kuilaza roho yake mahali pema panapolazwa roho za wema. Wako hapa binti ambaye tunamwona hivi sasa, tutampata studioni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kina DJ hapa, kina Tea wako hapa, kina Celia Mutabi. Kikosi kimekamilika. Sheria na masharti lazima kutumika, ndiposa tunaingia studioni ili kupata ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Naam, kwa haraka haraka tu. Naam, hapa ndio stesheni ya Radio Citizen. Shataboy unamwona yuko hewani, tikitaka inaendelea, na pia vile vile naona bosi ameingilia hapa kando, kwa tunazungumza naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa kifupi tu, Shataboy, nyinyi ndio zile nguvu kazi mpya ambazo ndio zimeingia kwa kasi sana redioni, na kuna wale watu wamekuwa kwa miaka mingi zaidi. Unajifunza nini wakati unaadhimisha miaka hii ama siku ya redio duniani kwa wale waliotangulia na nyinyi ambao sasa hivi ndio Kile kizazi kipi ambacho kinakuja na kasi?
Muo life thing. Yeah man, tuseme mimi nimegrow nikisikiza radio na pia ilini teach sana. So pia mimi nikiwa hapa na try as much as I can ku reach out na kuteach my youth pia.
Naam, kuna challenge kwenu nyinyi kwa wale watu ambao mnatumia labda pengine Sheng, kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, Sheng iko tofauti mitaa tofauti tofauti. Unahakikishaje kwamba ubalance, kwamba umridhishe shabiki wa Kawangware kama ambavyo unamridhisha shabiki wa Nakuru ambaye Sheng tofauti? Inamaanisha lazima ufanye utafiti wa kutosha, lazima uwe na marafiki tofauti tofauti. Una balance vipi ndio watu wajue kwamba Shatta Boy akizungumza kila mtu ujumbe unamfikia?
Hiyo ni research. The moment umeingia kwa stage kama hii yenye iko countrywide, lazima sasa unajua uongei sheng ya mtaa mmoja, so lazima uzunguke mtaa zote ukijuaga ile word mpya imekam. Lakini pia kuna zile ni standard. Hizi mpya zo come to from nowhere, so una pick tu wewe mwenyewe, una pick, una pick. Alafu unajua sasa unajua kila kitu. Yeah man.
Shukran sana, thank you so much. Shatta Boy, endelea, labda tutakuwa kwa jarida dakika moja tu, labda pengine ujitambulishe kwa jina lako na utuambie katika siku hii ya leo ina umuhimu gani kwa.
Yeah man, mimi naitwa QT the Girl Child Representative. Leo ni siku muhimu sana cause hapa kwenye radio tuna inform, tuna educate na tuna entertain. That's the most important job. Juu kila mtu anasikiza across the world.
Yeah man. Yeah man. Habari ndio hiyo, tunaendelea. Safi. Na mtakuzungumza na Boss Lady kwa utaratibu aweze kutueleza labda pengine kwake, maanake amekuwepo, yupo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwepo. Kazi umeweza kuifanya sana. Umeanzia wakati labda pia redio haina utamu kama wale ambao wanakuja wakapata utamu, kuna changamoto nyingi zaidi. Una yapi ya kuambia wale watu ambao wangetamani kuwa kama wewe ama wangetamani kuwa watangazaji kesho na kesho kutwa?
Niongee kwa Kiswahili. Radio ni nidhamu. Nilianza wakati nilianza like miaka 20, wakati bado niko college, mambo yalikuwa tofauti sana kuliko na vile iko sasa hivi. Hiyo nidhamu ya kujua kwamba unajua jina lako litakuwa after some time, utakuwa unapita mahali unaambia mtu habari yako, anajua huyo ni Jerida ile wa Radio Citizen. Lazima ukuwe na hiyo nidhamu ya kujua kwamba hii ni kazi ambayo nafanya, kesho naweza toka hii kazi, na unakuwa na nidhamu kwamba unajua radio itakuhitaji wakati wote, unapigiwa simu uje kazini, utafanya kazi odd hours, lakini pia kuna wakati ambao unafanya kazi very few hours. Kwa hivyo lazima ujue kwamba wakati ambapo uko kazini, uko kazi, sio kiburi kianze kukuingia. Kitu ambacho hutusumbua sana ni kiburi, kwa sababu umejulikana na watu. Unajua watu wengi wanakujua, wanakutambua, wanakupigia simu, wanakutafuta. Hiyo ikishaingia kwa akili yako, unajua kwamba mi ni mkubwa, mi natambulika. Hiyo mara nyingi ndo nimeona inavuta watu chini. Mtu ambaye nyota yake ilikuwa inaanza kung'ara inaanza kudidimia, kwa sababu watu ambao wako na talanta mara nyingi huwa wanafikiria kwamba ni yeye tu. Utafikiria kwamba ni mimi tu niko na hiyo sauti, ni mimi tu naweza tangaza vile nafanya. Wasikilizaji wananipenda, nikiingia kwa redio wananipigia simu, wananitumia SMS. Unajisahau, na ukishajisahau hivyo inakuwa ni vigumu sana hata bosi yako kuweza kufanya kazi na wewe, nidhamu yako inapotea. Utaenda huko nje unapata unapewa vitu vingi vya bure, unavichukua, mara ulevi nini. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya mtu ataanza vizuri kwa redio, lakini kwa sababu ya kukosewa nidhamu unakuta umepotea na talanta yako inaisha hivyo hivyo.
Na nafikiri umeweza kupata ushauri wa maana sana kutoka kwake Jera kwamba una umaarufu unapokuja kuwa nao makini sana. Watakupenda leo lakini kesho mambo yakianguka itakuwa ni tatizo. Maanake wapo watangazaji walikuwa wazuri zaidi lakini hivi sasa hawapo tena, wamebakia zilizopendwa kwa sababu ya nidhamu haikuwa vizuri, labda akafutwa kazi baadaye ikawa shida. Shukran sana Jerida kwa muda wa kuweza kuzungumza nasi na kuweza kutoa ushauri kwa vijana ambao wanakujia. Hapa ndipo ambapo ni kichwa ambacho kinaumia sana kuhakikisha kwamba vipindi ambavyo vinakwenda hewani ni vipindi bora zaidi. Kwa hiyo ndio mchango mkubwa.
Kuongoza radio number 1 jamani si mchezo. Kuongoza radio number 1 ni tofauti na kuongoza radio nyingine, kwa sababu watu wengi wale ambao wanaongoza radio sasa hivi wanaangalia Citizen inafanya nini, wanakuja kukopi, unaona? So wakisha kopi kile ambacho unafanya unabadilisha. Kwa hivyo lazima kila siku unakaa unafikiria, unabadilisha mambo kila siku. Kwa hivyo kuongoza radio number 1 jamani inahitaji nguvu, bidii na timu kubwa ya Radio Citizen ambao wote wameembrace Radio Citizen. Watangazaji wa Radio Citizen kwanza wamejitolea, wanapenda kazi ambayo wanafanya, ndio inatuwezesha kubaki mahali tuko siku zote. Wanasema Radio Citizen inakuwa number 1.
Na semi kitu ndio hivyo, na ndio maana kitambo alikuwa hakuna kipindi hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Alikuwa wanazungumza kuhusu masuala ya kijamii na masuala ya taifa, lakini hivi sasa unaweza kuona kwamba kuna rege, ni mabadiliko ambayo anayazungumzia hapa ndani. Wakishaondoka itakuwa ni zamu yake William Tuva, DJ Flash, Celia Mutabi wakiingia katika mseto. Raha iliyoje kwa kweli kutembea. Baadhi tu ya wale ambao wanajituma zaidi pia vile vile katika Radio Citizen ni hao unaowaona hapo, watu wanaendelea na mchaka mchaka wakahakikisha kwamba hakuna kufeli, lazima redio isonge na iwe nambari moja.
Inatamanisha sana enzi zile nikiwa nafanya hii shughuli ya redio, manake nimeweza kuanza safari yangu katika redio ya utangazaji. Nakumbuka miaka ya nyuma tukiwa na Radio Salam. Radio Salam ndio station ya kwanza ambayo ilinipa nafasi nikaanzia utangazaji wangu, na wapa kongole sana kwa watu wote walioniamini nikafanya hiyo kazi Sauti ya Mpwani, kina Elijah Girimani, tukafanya vitu, tukapata mpenzi mtangazaji akaingia, ingine kabakia historia, alafu sasa tukaelekea QFM. Pia nashukuru kwa kunipa nafasi takriban miaka 10 ile nimeweza kufanya pale katika jumba la Twins Tower. John Wilkins tukiwa naye kikosi kizima, kina Masawe Japan ambao unawasikia, kina Fred Ngetich ambao unawasikia, ni baadhi ya watu umekaa nao, kina Aital Talia Oyando ni watu ambao nimeweza kusukuma kazi nao redioni. Raha iliyoje kwa kweli, tulikuwa tunaendelea na unayemuona pale pia ni yule ambaye nilimpata pia nikiwa redioni, alikuwa anasoma taarifa lakini za Kiingereza, taarifa lakini za Kiingereza, Lulu Hassan hapo Radio Salam. Kwa kweli umeweza kuona taswira fupi tu ya jinsi ambavyo msuko wa redio zote zinazoendelea hapa Royal Media Services. Umesikia kauli
Services kutoka kwangu na kuambia endelea kuheshimu, wape support, endelea kuheshimu redio ambayo unaienzi.
Mm. Tumia mic usikiwe vizuri.
Waweze kupata support kwa ile redio ambayo unaienzi,
waweze kupata support kwa redio ambayo unaienzi,
Mm.
Utamu wa redio ni ujue kwamba hakutakuwa na mtangazaji bora
kwa sababu utamu wa redio ni ujue kwamba hakutakuwa na
Mhm.
duniani,
mtangazaji bora
Mhm.
wala hakuna mtangazaji bora duniani, hakuna msomaji habari bora duniani, na wala kutakuwa na msomaji bora duniani, hakuna mtangazaji ama mtangazaji mpira
duniani, wala hakuna mtangazaji bora duniani, hakuna msomaji habari bora duniani, na wala kutakuwa na
Mm.
bora.
Mhm.
Lakini sasa kuna wale watu ambao wana ubora katika utangazaji wao.
lakini sasa kuna wale watu ambao
Unajua, ukiwa katika redio unatangaza, lakini unakijua kwamba nataka niwe mzuri zaidi, na kama una uzuri katika kazi yako hautaweza kufaulu.
Mm. Mm. Haya.
Unaweza kujikumbusha wakati ukitangaza redio, unaweza kujikumbusha kiasi,
Ah, tumeongea sana. Kidogo kidogo.
utajikumbusha,
Niseme nini?
ujikumbushe enzi zako za Radio Salamu, tuambie ulikuwa ukifanya vitu gani, labda una kumbukumbu gani za Radio Salamu,
Mm.
ama kumbukumbu ya kwanza ni iliyo mbele yako. Sisemi kitu lakini nasema asante sana. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Tumerudi, tuko ndani ya Sema na Citizen. Tulikuwa katika maeneo ya Kabarak, mengi yalizungumzwa.
Mm.
Kuna baadhi ya kauli ziliashiria siasa, na si siasa tu labda pengine ya lele mama, siasa ambayo ni nzito mno.
Mhm.
Ndio maana siasa nzito inahitaji mabingwa ambao wana uzito katika kuichambua.
Mm. Mhm.
Daktari wakili Alutalala Mukhwana, baada ya muda usiokuwa mrefu tuungana naye atuambie kuhusu yaliyojiri.
Na.